Bwana, mambo vipi? Mambo vipi?
Tumewapepeta sisi, timu yetu imetulainiwa kucheza sehemu yoyote, iwe kwenye kokoto, iwe kwenye tope. Na jana Nabi mazoezi ya mwisho wachezaji wake amewatulaini kwenye maji. Umemwona Lomalisa? Lomalisa ni hatari kwenye nchi kavu, kumbe kwenye tope ndo hatari zaidi. Umemwona Mayele, umemwona Musonda, huyo ndo Musonda. Tuliwaambia hivi, sisi ni machampioni wa hapa, sisi tunaitaka kombe hili, tunaitaka kombe la shirikisho, tunalitaka.
Kombe la shirikisho.
Hasa nachotakiwa sasa hivi TP Mazembe achukue mkanda huu wa Yanga akauangalie vizuri. Sisi tunacheza sehemu yoyote, iwe kwenye kokoto, iwe kwenye maji, iwe kwenye dimbwi.
Yaani baada ya muda mrefu, baada ya kuna miaka mingi, hatimaye leo Yanga amefuzu hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho.
Sio kwanza hapana, sio miaka mingi. Sikiza, ule ni upepo walikuwa wanaturoga, lakini sasa hivi tumekuja.
Nani alikuwa anawaroga?
Wenzetu akina Zuena, Simba gani?
Simba.
Kuna Simba Zuena alikuwa anaturoga. Sasa hivi timu yetu haiwezi kurogeka, haiwezi kwa chochote. Timu yetu na pesa.
Sababu kubwa ya Yanga kutokufuzu kwa muda mrefu ni kulogwa na wenzenu.
Wenzetu wamewekeza sana kwenye kuroga, sisi tumewekeza kwenye mpira. Ndio maana leo hii walijua tutafungwa, walitutumia mvua ili inyeshe kwamba hatawezi kucheza. Yanga inacheza sehemu kokote. Umemwona Lomalisa? Sasa Lomalisa jina lake anamwaga maji kama Dawasco, anashindwa kucheza kama hapa. Umemwona kijana wetu Mzize ameingia, atakayetoka linaingia shoka.
Mwalimu Nabi leo amefanya mabadiliko ya kikosi, imemlipa kwa kiwango gani?
Yaani wachezaji wa Yanga waliopo pale ni wachezaji wa Yanga. Aingizwe nani, aanze nani? Pia linapikwa kama biriani, bila mchele, bila ubaba. Umeliona
Huu mchele una maana gani?
huu mchele una maana ya hivi. Umeona? Mtu anachekeshwa, anapigwa pira biriani, pira matopetope. Umeliona? Niko na mwenyekiti wangu
Neno moja kwa mnyama jana.
Mama Zuena, ule mpira wa maigizo hatuutaki. Ule ulikuwa ni mpira wa maigizo na alipanga, ule ulikuwa ni mpango sahihi ya kwamba Simba ashinde magoli 7 alafu milioni 35 apewe Horoya. Huo mpira wa kuigiza hatutaki sisi. Umeona biriani? Niko
35 za jana za Simba unaweza kusema zimeenda kwa Horoya.
hela zao zile ni mpango. Ndio maana nimekuambia mpira wa jana Simba alikuwa ni maigizo. Milioni 35 zimeenda kwa Horoya. Niko na mwenyekiti wangu wa tawi la Mabwepande, mimi kama balozi huyu.